Neno la Mungu lina nguvu. Maana yake neno la Mungu lina nguvu, lina nguvu ya kushinda uchawi kwa mamlaka ya jina Yesu. Neno la Mungu lina nguvu ya kushinda uganga kwa mamlaka ya jina Yesu. Neno la Mungu lina nguvu ya kushinda mizimu ya ukoo, ya familia kwa mamlaka ya jina Yesu. Neno la Mungu lina nguvu kabisa ya kumshinda shetani na balaa zake na laana zake na mikosi yake na umaskini yake kwa mamlaka ya jina Yesu. Neno la Mungu linatosha. Mtu mwenye maarifa atashughulika na wewe akiapply neno kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa sababu Mungu anasema kupitia neno lake ya kwamba yeye analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Huyu mwenye maarifa ya kiroho, maana yake ana Roho Mtakatifu Mungu, ana maarifa ya kutosha kwa mamlaka ya jina Yesu. Kwa shida uliyokuwa nayo, ana apply neno, anasema imeandikwa, ponyeni wagonjwa, fufueni wafu. Ana apply neno akisimamia katika neno kwa mamlaka ya jina Yesu. Ukiwa na neno unajua sheria. Ukiwa na neno umemshinda shetani katika jina la Bwana. Ukiwa na neno, manake wewe unajitambua, hutaonewa tena. Mchawi hayupo kukuonea, kwa sababu mchawi atakaye kufuata wewe uhangaike naye, unasema imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Nami naamuru kwa mamlaka ya jina Yesu, na kamata kila roho ya mchawi mahali popote alipo, na inyonga kwa mamlaka ya jina Yesu. Ukisema hivyo, manake tayari imeshakuwa kwa mamlaka ya jina Yesu. Wewe unaiteswa na majini, una maarifa, tumia neno. Imeandikwa, mbingu ni mbingu zako Bwana, nchi umenipa mimi mwanadamu. Naamuru kwa mamlaka nilionao katika jina Yesu, roho ya aina yoyote haina mamlaka ya kutenda kazi ikiwa juu ya nchi. Roho ya aina yoyote haina mandate ya kutenda kazi ikiwa juu ya nchi, iwe roho ya mizimu, iwe roho ya uganga, iwe roho ya majini, roho ya mashetani, roho ya uchawi, roho ya aina yoyote haina mamlaka kutenda juu ya nchi. Na hukumu kila roho zote ambazo zinatenda kazi ya kuharibu maisha yako, na zihukumu kwa mamlaka ya jina Yesu. Ukisema hivyo, Mungu anatimiza neno lake bro. Vita vyetu sisi si juu ya mwili huu, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, dhidi ya majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Kwa maana tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mimi sifanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha zangu, silaha nilizo nazo si juu ya mwili huu, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Nikiangusha ngome, naangusha mawazo, naangusha kila kilichoinuka au chenye kujiinua juu ya elimu ya Mungu, nikiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Naangusha ngome kwa mamlaka ya jina Yesu. Naangusha ngome za mizimu ya ukoo, ya familia kwa mamlaka ya jina Yesu. Naangusha ngome za uchawi kwa mamlaka ya jina Yesu. Naangusha ngome za uganga kwa mamlaka ya jina Yesu. Naangusha ngome za mashetani, za majini kwa mamlaka ya jina Yesu. Ndugu yangu, lazima ujue kushughulika na kiini cha shida yako. Lazima utumie neno, kwa sababu Mungu yupo committed katika neno lake. Hawa watu wanatumia tumia vitu hivi, wanadanganya sana watu hao. Mnajiita manabii, mnajiita mitume. Waambieni watu ukweli, fundisha neno kama wewe ni mtu wa Mungu kwa jina la Yesu. Najua vita ya kiroho kwa mamlaka ya jina Yesu. Nilishindana na wachawi, walikuwa wengi, lakini nilitumia neno la Mungu, maana imeandikwa, yamkini watakusanyana, isipokuwa kwa shauri langu mimi, watu wote watakaokusanyika juu yako wataanguka kwa ajili yako. Nika apply neno kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu na kwa mamlaka ya jina Yesu, nikasema wale wachawi wanaokusanyana vikao kinyume na mpango wako Mungu juu yangu mimi, baraka na maisha yangu, kwa mamlaka ya jina Yesu nikawaangusha kwa mamlaka ya jina Yesu, na wameanguka kabisa. Yani wale wachawi wameanguka. Yani ukiwa na neno you become untouchable.